Hello, e bwana, tunaendelea hapa hapa kwenye Slow to Vibe ya kwake na Nare bana, na niko na msanii mwingine hapa, nadhani sio mara yake ya kwanza nyewe kumuona, lakini ningependa atajitambulisha kwa majina yake tena mwenyewe. E bwana bro, vipi kwanza?
Poa, ni aje?
Unyama sana, nimeona umewaka sana kuanzia juu mpaka chini, labda nani kahusika kukuvesha kwenye outfit yako ya leo?
Mwanangu, kawaida sijavaa chochote. Sikuwa najiandaa kwa hili, lakini ilikuwa ni mambo ya faster faster kuja kumsupport rafiki yangu, ila wife ndio amefanya hayo.
Yes. Wife umekuja naye au umekuja single?
Nimekuja mwenyewe, amebaki.
Kinyonge sana kaka, vipi? Kitu gani ambacho hujapenda hapa?
Sipo kinyonge, lakini ni kwa vile ni moja ya state ambayo mimi napendaga kuja kufanya tukio. Sasa niko excited sana kuwa hapa kufanya kitu. Yep.
Eh bwana, labda tuongee kuhusu muziki wako bana. Sasa hivi KG TELVO sio mtu wa kuachiachia mangoma sana, anakuwa anaachia kwa muda muda sana. Labda changamoto inakuwa ni nini ndio maana unapenda kuachia ngoma kwa muda mrefu kidogo?
Kwenye hilo swala nafikiri nishakutana na watu wananiuliza sana, lakini ni kutokana na kitu ambacho mimi nachoamini, kutoa kazi nzuri.
Huyu sasa mnamuoji ni ipeni alituambia ataitoa mpaka leo hayatoa. Basi kuraji, unapendeza msanii wangu.
Sikia mashabiki wanazungumzia kuhusu EP hapo kaka, na ulifelia wapi kaka?
Nasikia anadanganya, lakini nishatoa. Yeah, ilikuwa ni album actually.
Yeah, I know niliona EP yako, na kwa nini hawakuamua kualika watu kama hivi tusherehekee kwa pamoja na support zingine?
Nafikiri niliwekaga party, ilikuwa New Mexico. Yeah. Ilikuwa New Mexico. Ili happen but kutokana na changamoto za state mbali, watu hawakufanikiwa kufika wengi. Yeah.
Na hadi kwa muda huu ni kitu gani ambacho umejiandaa kuhusu mashabiki zako au ni
Kwa sasa hivi kwa vitu ambavyo najiandaa kwenye kazi yangu ya muziki bana, mimi napenda patience. Huwa sikurupuki. Most of the time huwa napenda kwanza kusikiliza wenzangu wanafanya nini. Na napenda kusikiliza watu wangu wanahitaji nini. So kwa hiyo sasa hivi bado nawasikiliza wanataka nini. Kwa hiyo siku ikifika mimi kutoa kitu, then itafika tu nitatoa kitu.
na labda una kitu gani au neno gani la kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia kwenye kamera za Utaipenda TV?
Wasinichoke. Wawe na mimi sambamba, kwa maana huwa nakutana comments nyingi nikipost picha au nakutana na SMS nyingi sana. So wasinichoke, bado na watengenezea chakula. Yep.
Ya, sasa mimi ningependa niulize swali la mwisho, aliyekualika labda au aliyekupatia mwaliko wewe kufika hapa kwenye Slow to Vibe ya kwake na Nare alikuwa ni nani?
Na Nare mwenyewe mwenye show.
Ndio aliyekualika.
Yep.
Alikupigia simu nini au
Alinipigia simu, yeah, alinipigia simu afu tukaongea.
na ni kitu gani ambacho ulimjibu baada ya kukwambia hivyo?
Watu kwanza watambue ni msanii mwenzangu. So kwa hiyo hapo tunakuja kumsupport, anakuja kutoa EP yake mpya. Kwa hiyo tuko hapa kuja kumsupport ili nyimbo zake watu wazisikie na kuwa sambamba, kwa maana hiki anachokifanya watu wengine watakifanya wasanii, na mimi pia nitafanya soon, wengine watafanya fanya. Kwa hiyo siku na mimi nitakuwa na changu, nitamuita naye atakuja.
Na labda ulipata muda wa kuingia kwenye ukumbi na kuangalia ukumbi ulivyo?
Bado sijaingia.
Ni kitu gani ambacho unategemea?
Kusema ukweli, unajua sisi wasanii bana huwa tunataka vibe. So sijajua kuna vibe gani huko. Kuna vibe gani, na inatokana na mimi pia, mimi ndo nitaleta hiyo vibe. So cha kwanza tujue kuko nini huko. Yeah.
Na swali la mwisho, ni kitu gani ambacho huwa unapenda kuandaa before huja perform?
Mimi hakuna chochote yani. Mimi huwa nahakikisha tu nyimbo zangu zipo tayari. Nipo tayari kwenye muonekano wangu, sauti, that's it.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanasubiri kuona performance yako leo.
Wataenjoy. Nitapigia favorite songs ambao wanaipendaga kila mara.
Mimi ningetaka uachanie kidogo songe moja ambao nahisi hii mashabiki zangu wakisikia hii itakuwa ni hatari.
Okay. Nimekupa moyo baki nao, Tunza utupe sawa, hata kama sina pesa, sura mbaya, nami na haki ya kupenda. Mapenzi yangu mimi nawe nahisi yangekuwa matamu, ila moyo wangu umebana.
Bwana, mimi sitaki amalizie uondo hapo. Bwana, ndugu mtazamaji wa Utaipenda TV, kama unavyosikia ni unyama sana. Sema mimi nikutakie performance njema na nikikuhitaji kwa muda mwingine nitakuita ndugu yangu. Asante sana.
Hakuna shida kaka.
Pamoja sana.